Ndugu zangu, naona mmetusubiri muda mrefu. Tumekuwa na kikao kirefu na ajenda nyingi sana siku ya leo. Nimekuwa hapa kama mnavyojua, jana nilizindua zoezi la anwani za makazi. Kwa hiyo ni utaratibu wangu sasa nimeuweka wa kupita kila wilaya kuongelea habari hizo. Na leo nilikuwa Temeke kwa sababu Temeke ndo ina makazi, yani nyumba 575,000 kuliko wilaya yote. Kwa hiyo moja ya ajenda ilikuwa ni hiyo, na ndio maana tuko chama na waheshimiwa madiwani tuone namna ambavyo tunaweza tukafanikisha. Na jambo hili limechukulia muda mwingi sana, namna tutakavyojipanga, lakini pia na mapokezi ya Rais Jumapili, namna watakavyoweza kushiriki na kuwa na mapokezi makubwa na mazuri ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo ajenda ya tatu ilikuwa pia kupata taarifa ya tathmini ya timu ya tathmini kuhusu mikopo ya 10%, lakini pia ilikuwa pia kupata taarifa ya swala la maombi ya mwekezaji katika kata ya Kurasini kuhusu kupewa eneo lile na aweze kuwekeza kwa kuwajengea sekondari nyingine. Kwa hizi ajenda nne kubwa, hizi mbili za kwanza nilizotaja zimechukulia muda mwingi sana. Kwamba huku Temeke bwana ndo yenye wakazi wengi na zoezi huku nyumba bado kuna squatter na nini. Kwa hiyo namna gani chama ambavyo kinaweza kikashirikiana na serikali kuona kwamba tunaweza kufanikisha zoezi hili. Na naamini Temeke wakiweza, basi wilaya zingine zina wakazi sio wengi sana. Sasa hilo, baada ya hilo nitolee ufafanuzi sasa ambalo nyie nafikiri ndio mlikuwa mnaliona kubwa sana, ni swala la taarifa ya mwekezaji katika kata ya Kurasini ambao walileta maombi kama waleta maombi wengine kwamba tunaleta maombi ya kuomba tupewe eneo la shule ya sekondari Kurasini pale na sisi tutawajengea huko Mbagala. Ukweli ni kwamba maombi yalipokelewa na mkuu wa shule ndo alikuwa wa kwanza na bodi yake kupokea yale maombi na yeye kwa haraka kuyapeleka kupata ufafanuzi wa afisa elimu. Lakini pia mheshimiwa diwani wa kata ya Kurasini yuko hapa, ni naibu meya, yeye mwenyewe hajakaa hayachakati ayapeleke wilayani, na yeye mwenyewe hana uamuzi huo, hana mamlaka na hana uamuzi wa kutoa eneo hilo kwa mwekezaji. Taratibu ziko wazi, angelitoa pale alipeleke kwa mkurugenzi, kuna kamati. Baada ya hapo ange mkuu wa wilaya na yeye na kamati yake ya ulinzi na usalama wangeachakata, wangeniletea mimi, na mimi sio mwamuzi, ningeachakata ningepeleka kwa waziri wa TAMISEMI, na naamini waziri wa TAMISEMI pia hawezi kuwa mwamuzi wa mwisho. Lile ni jambo kubwa zito lenye maamuzi makubwa. Kwa hiyo kilichokuwa kinatokea, mimi nimeridhika na taarifa nilizozipata kwamba hakuna mtu anayeuza shule, ni maombi kama maombi ya kawaida. Maeneo mengi Dar es Salaam yameshaombwa, mengine mawizara yamehama, watu wanaomba iwe hoteli. Ni mchakato, hakuna mtu aliyopewa. Kwa hiyo tuliona hilo litusipotezee muda, likampa shida mheshimiwa diwani. Diwani ni mtu mzuri, mchapakazi kwa wananchi wa Kurasini, na ndio maana ameaminiwa kuwa naibu meya wa manispaa hii ya Temeke. Kwa hiyo endelea kuchapa kazi, hakuna jambo kama hilo. Na waandishi wa habari, niseme tu jambo hilo limeishia hapo, na ninayesema ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama Na ndiye anayemwakilisha rais na ndio kiongozi wa shughuli za serikali katika mkoa wa Dar es Salaam.